Oh! Hallelujah. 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 Oh, tunalinua jina lako Baba. Haleluya. Jioni ya leo tunakutukuza mfalme wa wafalme. Wewe ndio kimbilio letu Jehova. Shetani akituona anatetemeka, kwa sababu ukiwa upande wetu hakuna adui. Tunakuinua Baba, tunasema asante kwa upendo wako, asante kwa mkusanyiko huu Jehova. Onekana jioni ya leo Baba, onekana mfalme wa ajabu. Waangalie wenye mahitaji Baba. Nani huyo amekuja na kilio Jehova, kutana naye, usimwache mtu hata mmoja. Jehova, onekana Baba, tunakuhitaji, kimbilio letu. Wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio ngome yetu Baba. Onekana Baba, onekana jioni ya leo mfalme, uwepo wako unatutosha Jehova, tunakuhitaji Baba, onekana kwa kila mmoja wetu Baba, asiondoke mtu mmoja bila kuona mkono wako. Tawala Baba, tamalaki Jehova, kimbilio letu, tunakuhitaji, hatuwezi bila wewe Jehova, siwezi peke yangu. Onekana Jehova, onekana mfalme wa ajabu. Tunakuinulia macho mfalme, tunanyenyekea mbele za macho yako. Wewe ndio kimbilio la maisha yetu, bila wewe hatuwezi Jehova. Dunia hii hatuwezi bila wewe, mapambano hatuwezi bila wewe, shida hatuziwezi bila wewe. Oria bashekerebe koria, tunakuhitaji Jehova. Onekana, watoto wakuone, vijana wakuone Baba, kina mama tukuone, kina baba wakuone mfalme, wachungaji wakuone jioni ya leo. Wewe ndio msaada wa karibu, hatuwezi bila wewe. Roho Mtakatifu tunakualika, tawala, tawala, hatuwezi bila wewe. Onekana Jehova, tembea, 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 tawala mfalme. Sifa na utukufu ni kwako Jehova. Tunasema asante kwa sababu tunajua unaweza. Asante kwa sababu unatosha katika maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni mtetezi wa pekee. Asante Jehova, wewe Mungu usiyebadilika. Tunakuinua na tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jamani, kaeni. Ninawashukuru sasa, angalau umechangamka. Bwana asifiwe sana. Unajua Watanzania mna kawaida ya ukarimu, lakini nimeona mbona baridi baridi na mimi sikupenda. Bwana asifiwe sana. Wageni tunawakaribisha. Tunafurahi kwa ajili ya mama mchungaji, alikuwa anacheza mpaka nimeburudika. Nikamuuliza ni mama mchungaji? Maana sehemu nyingine kina mama wachungaji wanakuwa wametulia, ni viongozi, yani hawasogeleani na waumini, lakini mama mchungaji huyu anacheza na burudika. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Unajua tukiwa mbele ya Baba sote ni watoto. Haleluya. Na ukitaka kuwa mkubwa basi ugeuke kuwa mdogo, ndio Mungu atakuinua. Haleluya. Ukitaka kuwa mkubwa basi wewe nyenyekea, halafu Bwana atakwenda kukuinua na utakuwa mkubwa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwa jina naitwa Matilda, nimetoka Kigali, nimetembea safari yote hiyo kuja kuleta nini? Kuleta nini? Ni kina nani ambao wameshabarikiwa jamani tangu Jumapili na siku ya jana? Ni nani hao waliobarikiwa? Haleluya. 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 Najua kabisa Mungu hawezi kunileta kutoka kule halafu nisipande mbegu. Najua mbegu imeshaota. Nikienda kule Bwana atabaki ananyunyizia maji. Haleluya. Haleluya. Kina nani wanajiandaa kuja Kigali kunitembelea na mimi? Kina nani hao wanajiandaa? Kina nani hao? Haleluya. Haleluya. Tena hii kwaya ikija tutaburudika sana. Hii kwaya ikija tutaburudika. Lakini lazima awepo mtu wa kutafsiri, maana maneno ni magumu. Kiswahili ni kigumu, lakini nitajitahidi kutafsiri. Au sio jamani? Au sio? Bwana asifiwe sana. Haya, twendeni moja kwa moja tupate chakula cha jioni ya leo. Haleluya. Nani anakumbuka jana tuliongelea juu ya nini? Niliwaambia mimi ni mwalimu pia.
Bwana asifiwe sana. Nani atukumbushe mada yetu ya jana ilikuwa inasemaje? Una kopi, unaangalia ulikoandika jana, yaani umeshasahau leo hii. Hey, unakumbuka? Hebu jamani tukumbusheni waliokuwepo jana. Aha. Tukumbushe mama.
Ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana, utamuona Bwana katika maisha yako.
Wow, mpigieni makofi. Haleluya. Haleluya. Yaani watu wengine wanafikiri ukiwa kanisani sijui unaacha wapi fikra zako na mawazo, unakuja kanisani unasahau. Unatakiwa uzingatie. Maanake usipozingatia utatendeaje kazi sasa neno la Bwana? Jamani tuzingatie na tuwe tunakuja na daftari tunaandika. Haleluya. Tunaandika siku ya siku, unachukua daftari lako unaanza kurudia. Bwana sifiwe sana. Alafu ukichukua daftari lako unarudia na Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Ndio unazidi sasa kupata ujumbe hata zaidi ya ule aliyokuletea mchungaji au aliyokuletea Mama Matilda kutoka Kigali. Bwana sifiwe sana. Tunaendelea na mada yetu hiyo hiyo leo. Kuna mtu anataka kuenenda katika njia za Bwana. Kuna mtu anatamani kumpendeza Bwana. Bwana sifiwe. Kuna mtu anataka kumpendeza Bwana. Anasema ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana utauona wema wake. Nani anataka kuona wema wa Bwana? Nani anataka kuona mkono wa Bwana katika maisha yake? Nani anataka kutendewa mema na Bwana? Nani anataka kubadilishiwa maisha? Tumuone kabisa kwamba mkono wa Bwana umemgusa. Nani huyo yuko tayari? Basi uwe na juhudi, uwe na juhudi ya kumpendeza Bwana. Haleluya. Yaani ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana, huo ni ufunguo. Unatosha kabisa. Ukishampendeza Bwana, yani umemchokoza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Ukiwa na juhudi ya kumpendeza Bwana, utauona mkono wake. Utauona mkono wake mpaka utashangaa. Utauona mkono wake mpaka majirani watakushangaa. Atakuinua, atakutendea mema mpaka kila mmoja atajua kwamba umekutana na mkono wa Bwana. Haleluya. Kama unataka kuona mkono wa Bwana, siri ni moja, wewe mpendeze Bwana. Enenda katika njia za Bwana, yatende yale yanayompendeza Bwana. Atakuja na atakutendea mema. Haleluya. Atakutendea mema. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Msomaji wangu wa jana sijui yuko wapi. Sijajua mapito yako, sijajua shida zako, sijajua una mapambano gani, sijajua una hali gani ya maisha, na sijajua labda unaumwa au una afya njema. Sijajua, yani sijui mahitaji yako. Ninachojua, ukimpendeza Bwana atakutana na wewe kwenye mahitaji yako yoyote. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu atusomee msomaji wangu wa jana yupo jamani, au nani anasoma leo? Yupo? Bwana asifiwe. Haya, tusome neno la Bwana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 17, tusomee pale. Haleluya.
Mambo ya Nyakati 17 mstari.
Mambo ya Nyakati 17 kuanzia mstari wa pili nenda mpaka wa 17. Haleluya.
Amen. Mambo ya Nyakati wa kwanza 17 2 mpaka 17 na 15.
15.
Amen. Nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Naye Nathani akamwambia Daudi, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Mungu likamjia Nathani.
Anza kwanza mstari wa kwanza basi.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio tuta.
Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Naye Nathani akamwambia Daudi, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Mungu likamjia Nathani kusema, nenda kamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, Wewe hutanijengea nyumba ya kukaa, kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo. Lakini hema kwa hema nimehamia, na maskani kwa maskani. Katika mahali mote nilimokwenda na Israeli wote, je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliwaagiza kuwalisha watu wangu nikisema, mbona hamnijengei nyumba ya mwerezi? Basi sasa ndivyo utakavyomwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Nami nitakuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanya jina kama jina la hao wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia watu wangu Israeli mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Na tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitawashinda adui zako wote. Pamoja na hayo nakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, hata itakuwa siku zako zitakapotimia uende na babazo, nitainua mzao wako nyuma yako, atakayekuwa wa wana wako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba, nami nitakifanya imara kiti cha enzi cha ufalme wake milele. Nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Wala sitomwondolea fadhili zangu kama nilivyomwondolea yeye aliyekuwa kabla yako. Ila nitamstarehesha katika nyumba yangu na katika ufalme wangu milele, na kiti chake cha enzi kitathibitishwa milele. Kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote ndivyo Nathani alivyonena na Daudi.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, kuna watu wanafahamu habari za Daudi? Kuna watu wanafahamu maisha aliyokuwa naishi Daudi? Haleluya. Alikuwa mchungaji wa kondoo. Alikuwa ni mtu wa chini kiasi kwamba hata baba yake alikuwa hamkumbuki. Mnaifahamu habari hiyo? Mnaifahamu habari hiyo? Maana yake alipotuma mtumishi wa Mungu kwenda kufanyaje? Kwenda kusimika mfalme kule. Akamwambia, hebu nionyeshe watoto wako. Akamwonyesha watoto wote wote wote, akamsahau Daudi. Akiwa wapi? Porini huko. Haleluya. Akiwa porini. Ngoja nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wasikufahamu, hata wazazi wako wanaweza wakakusahau, hata ndugu zako wanaweza wakakusahau, lakini ngoja nikwambie, makusudi ya Bwana kwa Mungu, makusudi ya Bwana kwa maisha yako hayawezi kubadilika. Haleluya. Unaweza usitambulike katika familia yako, unaweza maisha yako yakawa ya duni, unaweza pia ukawa unadharaulika, lakini kama Mungu amekuchagua ni amekuchagua. Bwana asifiwe sana. Kama Bwana ana makusudi na wewe, atakwenda kutenda. Bwana asifiwe. Huyu Daudi alisahaulika. Mtumishi wa Bwana Samuel akasema, kama haji huyo aliyebaki basi hatuendi kula. Ngoja nikwambie, kuna watu hawatakula, kuna watu hawatapata amani, kuna watu hawatatulia kama hawatakukumbuka wewe. Haleluya! Ni lazima ukumbukwe kwa sababu Mungu yuko upande wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, shetani naye. Bwana Yesu yuko upande wangu. Haleluya. Haleluya. Ni lazima ukumbuke, ni mpaka wewe uje ndio mkutano utatengamaa.
Yako, hakuna mtu atakayechukua kilicho chako. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Haleluya. Basi hayo ndio yalikuwa maisha ya Daudi. Alikuwa polini anapigana huko, jua likija linamkuta, mvua ikija inamkuta, maisha magumu, njaa anakumbana nayo, lakini Bwana alikuwa na mpango naye. Haleluya. Usijali mapito yako mpendwa, kesho yako ni bora. Usijali maisha unayopitia, usijali mapito yako. Bwana ana mpango na wewe. Bwana asifiwe. Bwana ana mpango na wewe. Bwana ana makusudi na wewe, na atakwenda kudhihirisha mkono wake. Haleluya. Basi huyu Daudi alikuwa anasauliwa hata na baba, hata na kaka zake. Alafu mimi nashangaa, jamani, watoto wa mwisho si ndio huwa tunawadekeza? Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho. Bwana asifiwe. Lakini yule baba alipoambiwa walete watoto wake, akawaleta wote, akamsahau bwana mdogo. Si shida hata ukisahaulika, lakini Bwana anakukumbuka. Bwana anakukumbuka, amekuchora mikononi mwake na atakwenda kutenda yale aliyokusudia kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Basi Daudi ndo alikuwa maisha yake hayo. Yupo polini, mvua ikija, njaa hiyo inamsumbua, kama ni baridi, kondoo wanamsumbua, wanakuja nini wale wadudu wengine wanaitwaje? Nimewambia Kiswahili changu kina machenga kidogo. Wanaitwaje wale wanyama wengine alikuwa anapigana nao mchungaji? Haya, dubu akija sawa, simba wakija Daudi yupo. Lakini kumbe Bwana Mungu alikuwa anamuandaa kuwa mfalme. Mapito yako yanakuandaa kukikalia kiti alichokiandaa Mungu. Haleluya. Usiwe na shida, nakwambia matatizo yako yanakuandaa. Haleluya. Yale mapito yako yanakuandaa kukikalia kiti alichokiandaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, dubu akija Daudi anapigana, simba wakija Daudi yupo, na alikuwa shujaa kweli. Kumbe Bwana ni Mungu alikuwa anamuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Acha uandaliwe, acha Mungu akuandae, acha Mungu akuonyeshe, acha Mungu akufundishe, acha Mungu afunue macho yako, acha Mungu akuonyeshe jinsi unavyopaswa kuishi na watu. Haleluya. Haleluya. Kama kuna makusudi ya Bwana kwenye maisha yako, ninakwambia mpendwa, utayapitia mengi, utapitia changamoto, lakini vumilia kidogo, utauona mkono wa Bwana. Jamani, kuna mtu anabarikiwa kidogo hapa? Haleluya. Haleluya. Basi kumbe huyu Daudi alikuwa anaandaliwa kuja kuwa mfalme. Haleluya. Kati ya kaka zake wale wote wazuri, wale wote wenye sura za ajabu, wale wote warefu, sijui wazuri. Usijali Bwana, usiangalie uzuri wa watu, usiangalie watanashati. Wewe tembea na Bwana, wewe enenda katika njia za Bwana, yale aliyokusudia atayatenda. Haleluya. Basi siku ya siku huyu Daudi ndo akawa mfalme. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama Mungu amedhamiria, ni nani wa kumpinga Mungu? Mungu akifungua, ni nani wa kufunga? Bwana asifiwe sana. Basi siku ya siku Daudi akawa nini? Akawa mfalme wa wana wa Israeli. Haleluya. Basi Daudi akakumbuka akasema, jamani, Mungu amenitoa mbali. Mimi nilikuwa mchungaji wa kondoo, hata baba yangu alikuwa ananisahau, ndugu zangu wote wako nyumbani, mimi niko polini. Nimepigana na dubu, nimepigana na simba, nimepitia mengi. Hivi kweli Mungu ameniweka kwenye kiti cha ufalme, nikae kweli nimsahau Mungu? Bwana asifiwe sana. Je, huwa unakuwa na wakati wa kutafakari na kufikiria na kukumbuka Mungu alikokutoa? Jamani, kuna mtu hajauona mkono wa Bwana katika maisha yake? Kuna mtu hajauona wema wa Bwana? Ndiyo, labda bado una mapito, labda bado una shida, lakini tuseme hujauona mkono wa Bwana? Kuna mtu hajauona wema wa Bwana? Kuna mtu hajatendewa makuu na Bwana? Haleluya. Hebu rudisha macho nyuma ukumbuke Mungu kakutoa wapi. Vita ngapi Bwana amekushindia? Je, ni magonjwa mangapi uliopona? Haleluya. Haleluya. Basi Daudi akakaa akafikiria kwamba ni kitu gani nikitende? Ni vipi nimshukuru Mungu? Napaswa nikifanye kitu gani? Hebu angalia nyumba ninayoishi. Haleluya. Hebu angalia mimi Nimekuwa mchungaji wa kondoo, angalia maisha yangu, angalia jumba langu la kifahari. Mimi ni mfalme sasa hivi. Nikisema hiki kinatendeka, nikisema wewe pita hapa anapita, nikisema iwe hivi inakuwa hivi. Jamani, mbona Mungu amenitoa mbali? Akawa na shukurani kwa Bwana, akawa anakumbuka wema wa Bwana. Watu wengine Bwana akiwatendea wema ndio kwa heri, wanasema Bwana asante, kwa heri. Yaani undugu wangu na wewe ulikuwa ni huo, basi nimeuona mkono wako, kwa heri, tutaonana tena nikiwa na shida. Jamani, si mnawafahamu hao watu? Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi akakaa akasema, jamani, hapa nilipo mimi ni mkono wa Bwana. Hapa nilipo ni wema wa Bwana. Sikustahili kabisa kuwa hapa. Je, nikae kimya ninyamaze au nimshukuru Bwana? Jamani, tuweni na shukurani kwa Bwana. Hebu tukumbuke Bwana ametutoa wapi. Bwana asifiwe sana. Hebu tuweni na shukurani. Hebu tukumbuke Mungu ametutoa wapi. Hapo ulipo sawa, bado kuna mambo yanakutatiza, lakini umeshauona mkono wa Bwana. Je, huwa ulishawahi kukaa na ukafikiria kwamba ni vipi nimtolee Mungu sadaka? Ni vipi nimshukuru Bwana kwa haya machache tu aliyoyatenda? Ni vipi nimshukuru, nimuonyeshe moyo wa shukurani? Niliwauliza juzi Jumapili, je, usipokuwa mwaminifu kati ya hayo machache, hicho kidogo ulichonacho, je, akikutendea mema mengi utamkumbuka? Kuwa kwanza mwaminifu kwa hicho kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watu wengine hawana shukurani, wanakaa wanaangalia maisha ya wenzao, wanakuwa na wivu, wanakuwa na roho za ajabu. Mbona fulani anaishi maisha haya? Mbona fulani ana gari? Mbona fulani yuko hivi na hivi? Fulani ni fulani na wewe ni wewe. Mshukuru kwanza Mungu kwa hayo aliyoyatenda, halafu atakutendea mengine. Bwana asifiwe. Na halafu tuweni na moyo wa kuridhika. Bwana asifiwe sana. Huyu mama ni mkali huyu, mtanisamehe. Jana niliwaambia watu tunakula mhogo mchungu. Jamani, watu mlitafuna jana mhogo mchungu? Haya. Hii wameimba kwamba hii njia ya mbinguni sio mchezo, sio lele mama. Lazima tujifunze. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawana moyo wa shukrani hata ukimfanyia nini. Kuna watu jamani wanawasomesha wadogo zao, wanamtendea hili na lile, lakini shukurani hamna. Kila siku ni kulalamika, jamani fulani ametusahau, yuko mjini huko anafanya. Si ushukuru kwa haya machache aliyoyafanya jamani. Shukurani ni kitu cha maana sana, na ukiwa na moyo wa kushukuru basi unaugusa moyo wa Bwana, unamchokoza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi Daudi akasema, jamani, haifai. Haifai kwamba mimi nikae nitulie jumba la kifahari hili, maisha haya, nina watu wana huyu namwambia fanya hiki, fanya. Yaani mimi kweli Daudi, mimi kweli. Akasema hapana, siwezi kutulia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema lazima nimshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Mmesikia alivyofikiria. Akamwambia mtumishi wa Mungu Nathani, akamwambia siwezi kukaa kuendelea niishi jumba la kifahari namna hii. Bwana asifiwe. Wakati sanduku la Bwana linahangaika kutoka hema kwenda hema, kutoka huku kwenda huku, jamani haifai. Jamani, ni lini unakaa unaikumbuka nyumba ya Bwana kwamba natakiwa nifanye hiki, kwamba viti kanisani jamani havitoshi, kwamba Mungu amenijengea nyumba yangu, nimekaa kwa starehe na makochi yapo, mimi na mume wangu amenitoa kijijini huko. Unakaa tu unaweka mkono hivi wewe. Hebu tumkumbuke Bwana.
Amen.
Hebu tumkumbuke Mungu.
Amen.
Haleluya. Watu wanakaa wanasahau kabisa Mungu amekutoa mbali huko. Umekuja hata salamu kwa watu huwezi, unapita unawaangalia hivi. Jamani, tunasahau kweli binadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi Daudi akasema hapana, siwezi kukaa na kustarehe, lazima nimjengee Bwana, lazima nijenge nyumba ya thamani hata zaidi ya hii ninayoishi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu tu hata kutoa sadaka kanisani ni shida. Je, mtamjengea Bwana? Haleluya. Bwana asifiwe. Ninawakwaza wapendwa? Ninawakwaza? Mimi nikiwakwaza, mkikwazika, nikishahubiri naenda kwetu na ninajua nimewekewa tiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Asifiwe. Manake nimetumwa. Wewe nitoke.